Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Tupo na wadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana, katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani, naona pia ameamua kujistiri kweli kweli. Yaani ameamua kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu. Watu walikuwa wanamuuliza Zari, wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, wewe ni nani? Lakini Zari inaonekana ana play part zote. Kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ameweza kuonyesha ni jinsi gani yeye yupo karibu na Mwenyezi Mungu. Yupo karibu sana na Mwenyezi Mungu na anamtumikia sana. Hivyo ni kitu kizuri sana kiukweli. Unapoona star mkubwa kama huyu anatenga wakati wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, alafu kuna watu wale wenzangu na mimi ambao wanajiona wenyewe ni special wala hawana kitu chochote. Star kama huyu ana pesa na nini na nini, lakini bado yupo karibu na Allah. Ni jambo zuri sana, lakini pia ni jambo ambalo Zari anaweza kufanya hivi kupitia hizi picha, muonekano huu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila siku, kuandika makala ndefu kumtukuza Mwenyezi Mungu, basi zinaweza kapelekea watu wengine pia wafuasi wake ambao wanamfollow kwenye page yake ya Instagram wakatumia pia wao kubadilika kupitia Zari the Boss Lady. Unajua kuna mtu ambaye anaweza kuwa ni shabiki yako anakupenda sana, kwa hiyo kila ambacho unakifanya wewe kwake yeye pia anatamani akifanye. Kila unachokifanya anatamani pia yeye afanye, kwa sababu wewe amekuona unafanya. Kuna mtu ambaye unakuta anampenda Zari sana, kwa hiyo kila anachokifanya Zari pia naye anatamani afanye. Amevaa hivi hijabu, amependeza kweli kweli, labda ameenda masjidi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo na pia huyo shabiki anafanya hivyo hivyo ili aweze kwenda yaani aendane tu na Zari the Boss Lady hivyo, afananie na Zari. Wapo watu wa hivyo wengi sana. Kwa hiyo Zari the Boss Lady bana ni miongoni mwa dada ambao wako proud, wanamtumikia Mungu. Ni jambo zuri kama anavyosema, jambo la heri sana. Bana, kutoka sasa wa Instagram wa dada Zari the Boss Lady ameweza kuposti ujumbe akiwa amevaa hijabu vizuri, kapendeza, mtoto wa Kiislamu. Akasema kwamba oh, Mwenyezi Mungu nifanye nikushukuru sana. Mwenyezi Mungu nifanye nikushukuru sana, nikukumbuke mara kwa mara, waogopeni sana. Anasema kwamba na waweze kutii pia, afanye nifanye niweze kukushukuru sana, nikukumbuke mara kwa mara, watiini wewe daima, nikutii wewe daima, na nikunyenyekee na niwe mnyenyekevu kwako kikamilifu. Afa akasema pale Jumaa Mbaraka, kwamba Mwenyezi Mungu aweze kumbariki ili kila siku kila wakati aweze kumkumbuka yeye, amkumbuke mara kwa mara, amwogope yeye, awe na hofu na Mwenyezi Mungu siku zote, lakini pia awe mtii kwake na awe mnyenyekevu kwake. Na akasema kwamba Ijumaa Mbaraka ilikuwa ni siku ya jana alipokuwa anaenda masjidi. Naona dada watu akabidi aandike ujumbe huo, ujumbe safi kabisa wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, wa kukumbuka Mwenyezi Mungu. Huyo sio kwamba akaja akasema kwamba nakupenda sana Zari the Boss Lady. Zari akasema kwamba nakupenda pia. Anasema kwamba golden heart, una moyo wa dhahabu, nakupenda sana. I wish you more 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 more. Zari akasema kwamba thank you. Huyu akaja mwambia kwamba beautiful Zari the Boss Lady. Wasema ukimaliza Ramadhani uendelee kuwa hivi hivi kwa stala yako. Kwamba Zari the Boss Lady, ukimaliza mwezi Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi uendelee kuwa hivi hivi. Endelea kuwa hivi hivi Zarina Hassani. Huyu anasema kwamba very very beautiful. Wanasema kwamba mtoto mzuri, I wish nikuone. Wanasema kwamba boss lady, mashallah. Wanasema kwamba my beautiful diva all the time. Assalamu alaikum, Ramadhani Mubaraka. Wanasema kwamba Duchess of Uganda. Wanasema kwamba from Kenya na Mombasa, nakupenda sana Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba amin ya Rabbi, inshallah, mashallah, you are beautiful. Wanasema kwamba amin ya Rabbi. Wanasema kwamba may the Lord listen to all our saint prayer. Mwenyezi Mungu aweze kusikia maombi yetu yale ya siri, maombi yetu yale ya kimya, aweze kutusaidia na tufungulie kile ambacho tunakihitaji. Wanasema kwamba ila umefunga kweli Zari, usije kuona tunatupostia kumbe hata kufunga hujafunga. Wanasema Mungu akulinde na wabaya pia. Wanasema kwamba beautiful bye. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady nakupenda sana. Wanasema she the one and only Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba amina thuma amin. Wanasema amin ya Rabbi. Wanasema looking so beautiful, nakupenda sana Zari. Zari akasema kwamba nakupenda pia. Wanasema Juma Mbaraka Zarina. Wanasema kwamba the most beautiful hardworking red ni wewe Zari Hassani. Kwamba huyu ndo mwanamke mzuri lakini pia mpambanaji, mwanamke ambaye anajituma, ni Zari the Boss Lady.
Wasema may Allah bless you more. Wasema mashallah, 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 amazing gorgeous. Wasema the same to you mama Amina, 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 Amina Yarabi, beautiful mashallah. Wasema you deserve whatever you have cause you have nothing but a clean and pure heart. Kwamba unastahili kuwa na kila kitu ambacho upo nacho kwa sababu huna kitu zaidi ya moyo mzuri na moyo wa ukweli. Wasema mashallah mami, nakupenda sana Zari Hassan. Wasema I know that's right, Ramadhan Karim. Wasema my queen, may God bless you Zarina Hassan. Huzeeki wewe mwanamke kila siku ni kama vile una miaka 18. Wewe hakika ni mzuri sana. Kwamba Zari kila siku ukimwangalia ni kama vile ana miaka 18. Wasema can mention what's in my heart mama ra mama. Asema they may back way. Asema kwamba Zari made my beautiful picture. Wasema kwamba Juma Mbaraka Zarina Hassan. Wasema how can someone be this? Jinsi gani mtu anaweza kawa hivi kama Zari the Boss Lady? Wasema pesa zimekuweka vizuri jamani, umekuwa mzuri, unazidi kuvutia kila siku. Wasema mashallah, Zari Hassan. Watu wengi wanapongeza sana jinsi alivyo, anavyojiweka, lakini pia ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu sana. Kama nilivyosema, Zari ana hofu ya Mungu, anajiweka karibu na Mwenyezi Mungu, anamuomba pia, ndio maana watu wanafanikiwa. So Diamond ashawahi kusema kwamba siri ya mafanikio siku zote, cha kwanza kabisa ni Mungu umweke mbele. Yaani kwenye mambo yako ili uweze kufanikiwa kimaisha, uweze kutoboa, lazima kwenye Mwenyezi Mungu umtangulize mbele kwenye kila kitu ambacho unakifanya, mtangulize Allah. Lakini pia akasema kwamba kuwa na nidhamu na kwa watu, yani maanake uheshimu watu wote, usilete ule ujuaji, mimi ni nani, mimi si ni mkubwa, si mimi ni aje ni aje. Hapana, maisha hayako hivyo. Lakini pia Diamond anasema kwamba kitu kingine pia ili uweze kufanikiwa inabidi ufanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo Zari the Boss Lady anaishi katika njia hizo, anamkumbuka Mwenyezi Mungu, lakini pia ni mtu ambaye anajituma sana kwenye kufanya kazi, anafanya kazi kwa bidii. Ndio maana unaona anafanikiwa siku zote, bado yupo kwenye kilele, yupo kwenye peak. Hataki kushuka tena kwa sababu ya vitu vitatu: nidhamu, kumtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini pia kufanya kazi kwa bidii. Hope utafanikiwa na Mungu atakusaidia tu. That's a point, na ni kitu kizuri sana kwenye mafanikio. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kutoka hapa kwa Zari the Boss Lady. Sio na maoni gani? Weka comment yako chini sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Naomba usisahau kulike na comments, lakini pia kusubscribe ili kila siku uendelee kupata taarifa zote ambazo sisi lazima tukusogezee, ewe mwanafamilia wa Together Online. Kuwa na sisi kila siku ujipatie update zote za siku. Chao.